Kwanza tunatakiwa kujiuliza kwamba tatizo ni kitu gani? Kwa nini mafao yanapishana? Kitu cha msingi ambacho ukiangalia wewe kwa haraka haraka unagundua kwamba tatizo lililopo ni kwanza kiviwango vya mishahara na idadi ya wanachama ambao wanamilikiwa na jamii au mfuko mmoja. Kwa hiyo kiasi kwamba inapelekea uwezo wa mfuko unakuwa mdogo kuweza kukizi mafao yote kwa wakati mmoja. Kwa mfano unazungumzia NSSF iko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tegemea kwamba watu ambao wako chini ya Wizara ya Fedha hata mapato yao ni tofauti na mtu ambaye yuko TAMISEMI. Kwa hiyo michango yake atakayochangia ile 10% obviously itakuwa nini? Itakuwa ni kiasi kikubwa. Kwa hiyo NSSF itakuwa na, lakini NSSF waliwahi pia kujiingiza kwenye taasisi mbalimbali, kwamba NSSF wako kwenye kada mbalimbali za wafanyakazi wa serikali, sekta mbalimbali za ajira serikalini, lakini kwa msingi huo pia wameweza kukusanya idadi kubwa nini ya wanachama. Kwa hiyo cha msingi kwanza kwangu mimi ninachofikiria ni muhimu kwanza kuhakikisha kwamba mifuko hii inakuwa kwenye wizara hii moja. Lakini pia uboreshaji wa maslahi ya wafanyakazi. Hilo ni jambo lingine, kwa sababu unapoboresha maslahi ya wafanyakazi, makato ambayo yatachangia yatakuwa nini? Makubwa. Kwa hiyo atatunisha mifuko na uwezo wa mifuko katika kusaidia nini wanachama wake.
Tumeshaona kwamba hii mifuko ya kijamii yote iko chini ya mamlaka moja, ile mamlaka ya hifadhi mifuko ya jamii. Ingepaswa iunde sheria moja ambayo sheria hiyo itakuwa inasimamia mifuko yote, kwamba wale ambao wako kwenye informal sector na wale ambao wako kwenye formal sector lazima waangaliwe katika misingi yote, kwamba mafao yanayomwangalia yule ambaye yuko kwenye ajira rasmi na yule ambaye yuko kwenye ajira rasmi lazima yatazamwe, ili watu wote baada ya kustaafu au baada ya kumaliza shughuli zao wawe kwenye misingi au kwenye utaratibu wa maisha unaolingana kama kwa Watanzania wote kwa pamoja. Tofauti na ambavyo sasa hivi jinsi ilivyo, kwamba mtu ambaye yuko kwenye PSPF anapata mchango mkubwa sana kutoka kwenye serikali kuliko ambaye yuko kwenye ajira binafsi kwenye mifuko kama AGEPF. Unakuta kwamba mafao yao yako tofauti tofauti. Mwingine unakuta kwamba analipwa kulingana na mafao kutokana na kile alichokuwa anachangia, aidha kutokana na kazi aliyokuwa anaifanya, lakini mwingine unakuta serikali inamlinda kutokana na asilimia kubwa anayoipata. Wengine unakuta kwenye asilimia 10 wanachangiwa na serikali na yeye anakuwa asilimia 5, au wengine ni asilimia 15 na wengine unakuta ni wao wanachangia asilimia 10. Kwa hiyo ingepaswa kwamba hiyo mamlaka ya mifuko ya hifadhi ya jamii itunge sera au sheria ambayo kwamba mifuko yote itakuwa inatoa mafao ya aina moja au michango wanaokuwa wanachanga wanaichanga katika kiwango kimoja, ili kutoa benefits zote sawa kwa wananchi kwa pamoja na kuwalinda Watanzania kwa msaada wa maisha yao ya baadaye.
Hili ni jambo ambalo linaendelea kuongeza utabaka kwa watakaokuwa nacho na wale ambao hawana. Kwa hiyo cha kwanza cha kufanya kabisa, lazima nchi ama serikali iangalie utaratibu wa kuweza kuiweka hii mifuko sehemu moja, iwe inasimamiwa na chombo kimoja. Kama ni Wizara ya Kazi, basi mifuko yote iwe ndani ya Wizara ya Kazi na isiwe mifuko katika wizara zingine, kama ambavyo tunafahamu kwamba mifuko mingi, kila mfuko ambao unausikia upo ndani ya wizara, upo ndani ya wizara, upo ndani ya wizara. Kwa hiyo kuondoa utabaka huu uliopo ama kuondoa utofauti huu uliopo, lazima mifuko hii iweze kusimamiwa na chombo kimoja, na mimi napendekeza iwe ni Wizara ya Kazi. Lakini sambamba na hilo, lazima tuje tuangalie mfumo mwingine, mfumo wa ukokotozi unaofanyika katika hii mifuko yetu ya hifadhi ya jamii. Ni lazima tuwe na formula moja ya ukokotozi. Kama mtu yuko NSSF, yuko PSPF, basi formula hiyo hiyo itumike, iwe ni moja, ili tusiwe na utabaka, huyu anapewa hiki kwenye mfuko huu na huyu anapewa hiki kwenye mfuko huu. Lakini jambo lingine ambalo lingepaswa kufanyika, tungeweza kuendana sambamba na matamko ya Umoja wa Kimataifa ama ILO Convention ambazo tunazo katika nchi yetu, ambazo na sisi kama wanachama tumelizia, tuweze kuendana nazo, ambazo zinaonyesha viwango gani na stahiki gani ambazo mwananchi ambaye amejiunga na mfuko wa hifadhi za jamii anapaswa kupewa. Tukienda hapo, kila mmoja atakuwa na wastani ulinganifu ambao uko sawasawa na mwanachama mwingine wa kawaida. Sasa lazima hapo tutupie macho, kwa sababu kama tumelizia jambo tuliimplement vile ambavyo inapaswa kuwa, hapo tutakuwa tumetoa tatizo la utabaka, ama tumetoa sasa ile tatizo la huyu anapewa kikubwa, huyu anapewa kidogo, huyu anapewa kikubwa, huyu anapewa kidogo.
Kitu ambacho napendekeza kifanyike, kwanza sheria yetu, mamlaka ile Social Security Regulatory Authority inatakiwa iandae sheria ambazo zitaweka usawa kati ya wafanyakazi ambao wako kwenye serikalini Na wafanyakazi ambao wapo kwenye sekta binafsi. Wafanyakazi wa sekta binafsi wao wengi wanapitia mafao yao kupitia NSSF, ambao ni mwajiri anatoa 10% na yeye mfanyakazi anatoa 10%. Sasa hili ni tatizo. Ukija kwenye PSPF mwajiri anatoa 5% wakati serikali inatoa 15%. Sasa hizi tofauti wakati ni ndani ya nchi moja inabidi ziangaliwe sana. Hiyo moja. Lakini swala la pili, wapo wafanyakazi ambao wapo katika zile kada maalum. Kwa mfano kada za juu, mawaziri, wabunge, wakurugenzi wa idara mbalimbali, wao mishahara yao ni mikubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile michango yao katika ile mifuko itakuwa ni mikubwa. Kwa hiyo hata wakija kistaafu hawawezi wakapata sawa. Kwa hiyo bado changamoto inarudi kwa serikali kwamba tuangalie hii mishahara ambayo serikali inajaribu kupanga. Kama ina regulate kweli, basi regulate mishahara kwa watu wa ngazi za juu na watu wa ngazi za chini, ili mishahara at least isiwe tofauti sana. Hii itasaidia hata wakati baadaye mfanyakazi anapokuja kustaafu, yale mafao yanakuwa yatofautiana sana. Kwa hiyo tatizo linalokuja hapa ni tofauti wa mishahara. Mishahara inakuwa ni mikubwa kwa wafanyakazi wa ngazi za juu na wafanyakazi wa ngazi za chini. Kwa hiyo mimi nashauri serikali iangalie kupitia mamlaka hii ya SSRA ibadilishe sheria ili kuangalia viwango vya mishahara na michango ambayo wafanyakazi wanachangia, ili mwisho wa siku wafanyakazi wote wa enjoy matunda ya nchi.